Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
You kiss with
Richard Mavoko kwa sasa of course maisha yake huenda yakawa ni tofauti na mipangilio yake ya kila siku mara baada tena ya shingo lingine kuweza kugeuka pembeni, na maanisha Lulu Diva ambaye ilikuwa inasemekana ndiye mpenzi wake wa karibu zaidi. Na ikumbukwe pia wakati wa exclusive interview ambayo Bill HAS BILLION niliwahi kuileta hapo kabla kwenye HBTV, nilikueleza uhalisia kabisa ya kuwa Lulu Diva pamoja na Richard Mavoko wako kwenye mahusiano ya kimapenzi kabisa, lakini asingaliweza kufurahia kuyaweka mahusiano hayo wazi kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa bado hawajaviweka vizuri. Na anakumbuka pia kwenye exclusive interview ambayo iliweza kufanywa na moja kati ya mapresenter wazuri hapa Tanzania, namzungumzia Real Omi, pia aliweza kuweka wazi Lulu Diva mwenyewe kwa kinywa chake binafsi ya kuwa yeye na Richard Mavoko wana mahusiano ambayo hahitaji kuyaweka wazi zaidi. Na alipoulizwa pia Richard Mavoko kuhusiana na mahusiano yake na Lulu Diva, aliweza kukiri na kuweka wazi kabisa kuwa wako kwenye relation, lakini asingelipenda kuiweka wazi zaidi kwa Watanzania kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo bado wako wanavifiksi. Basi inawezekana kabisa hivyo vitu ambavyo wanahitaji kuvifiksi vimeharibika, vimevurugika, haviko tena kwenye mstari kama ambavyo walikuwa wanatamani vikae. Na hii ni mara baada ya Lulu Diva siku ya leo kuweza kufanya exclusive interview, na alipoulizwa swali kuhusiana na mahusiano ya yeye pamoja na Richard Mavoko, akasema yeye kwa sasa hivi hana mahusiano yoyote yale na Richard Mavoko na hamjui kwa lolote kuhusiana na swala la mahusiano ya mapenzi kwa sasa hivi. Hiyo ndo exclusive interview ambayo Lulu Diva ameweza kuifanya siku ya leo. Nikaona HB HAS BILLION ni time yangu nzuri kukuletea hiyo habari pia ambayo inabidi na wewe uweze kuifahamu. Kwa sasa hivi Richard Mavoko hayuko vizuri na recording label ya WCB, pia kwenye ulimwengu wa mapenzi kabisa na Lulu Diva ameondolewa ama wamemcancel. Kwa mara ya mwisho nakumbuka alipoenda kufanya exclusive interview kwenye radio moja nyingine inayojulikana kwa jina la Times FM, Lulu Diva aliweza kumchukua Richard Mavoko na kumpeleka kwenye ile exclusive interview wakiwa wote wako kwa pamoja na mapenzi yalikuwa ni mbashara zaidi. Leo hii Lulu Diva amesema hana mapenzi kabisa na Richard Mavoko. Unaweza ukaacha komenti yako hapo chini tuambie ni kwa nini jambo hilo limejitokeza. Je, inaweza ikawa ni kwa sababu ya kuondolewa ndani ya WCB ama inaweza ikawa tu ni magomvi ama ugomvi wa kimapenzi kati yao wawili? HB HAS BILLION, that's my name. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho inajitokeza ili kwa kila habari ambayo tutakuwa tunaiweka hewani uwe mstari wa mbele kabisa kuipata kutokea hapa ndani ya HBTV. I'm out. HAS BILLION.
Crazy, crazy. It's enough just to make me go crazy, crazy, crazy.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.